A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Arsala rasulahu bil huda wad dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tukiendelea na mwendelezo wa darasa letu katika tafsiri ya suratu Al-Baqara, tutaondokea aya nambari 30, aya za historia. Tutapitia historia ya baba yetu Nabii Adam alayhi salam na malengo yaliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika historia hii ambayo tutaipitia kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa atukumbushe, atufahamishe yaliyotokea katika histi ya Nabii Adam alayhi salam wakati ambapo alikuwa anaandaliwa kuwa kiongozi wa ulimwengu. Khalifatan ni kiongozi mfatizi wa kuja kuyasimamia majukumu ya Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu. Kwa hiyo historia hii itatuelimisha sisi jukumu ambalo katika ulimwengu pia na sisi tunalo hili jukumu la kubeba nafasi ya madaraka ya kusimamia ulimwengu kwa mujibu wa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa hiyo idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan, na wakumbushe habari hii ewe mtume, wakumbushe wafuasi wako, ukumbushe umma wako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaita malaika na kuwapa taarifa rasmi, inni, hakika yangu mimi Mola wenu, ja'ilun fil ardhi khalifatan, natakajalia katika ardhi kiongozi mfatizi atakayebeba madaraka ya ulimwengu na kuusimamia ulimwengu kwa mujibu wa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika jambo hili wanalifahamu vizuri, neno utawala wanafahamu, lugha ya Mola wao wanaifahamu vizuri sana malaika, pengine hata kuliko tunavyofahamu sisi. Wao baada ya kupata taarifa hii, taarifa nzito, taarifa ya kuja kuongoza ulimwengu, kuja kusimamia majukumu ya amri za Mwenyezi Mungu katika ardhi, malaika waliona wapeleke hoja.
Qalu, wakasema malaika, atajalu fiha, Allah Mola wetu mtukufu watakajalia, fiha, katika hiyo ardhi, man, yule ambaye, yufsidu fiha, atafanya ufisadi, fiha, katika hiyo ardhi unampeleka, wayafsiku dimaa, na kwenda kumwaga damu. Hawa waenda kuuana hawa. Kumwaga damu inakusudiwa hapa ni kuuana. Malaika hawakutakiwa kupeleka maoni walipewa taarifa na Mwenyezi Mungu. Hawakuambiwa baada ya taarifa hii nyinyi mtoe maoni, nyinyi mnasemaje? Wao kwa sababu ya kimaumbile waliharakisha kusema, na Mwenyezi Mungu akawavumilia waseme. Tumeelewana eh? Mupo wazee? Hawakutakiwa kusema malaika eh? Kwamba labda Allah alikuwa kakaa na ushura kwa maana wao watoe maoni yao. Huu ni ule uharaka wa kimaumbile. Chukulia mfano, nakwambia mimi nataka safiri, wewe ukasema unataka kusafiri, unataka usafiri uende ukazame. Yaani unataka kusafiri na boti uende ukazame. Mimi kama nataka kusafiri tu, sijakwambia nitolee maoni ya safari yangu eti. Si ndio? Sijataka maoni yako, nimekupa taarifa tu kwamba mimi nataka kusafiri. Au mimi nataka kula. Basi kula wali. Mimi sema nataka kula, sasa chakula gani? Wewe unaweza kunipangia chakula. Basi kula wali. Mimi nilikupa taarifa mimi nataka kula. Lakini sijakwambia unichagulie chakula. Kwa malaika walipopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taarifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan, mimi natakajalia katika ardhi kiongozi. Wao wakaona kiongozi huyu atakayekuja hatafaa kuiongoza dunia. Wao kiuharaka wao wakamweleza Mwenyezi Mungu, atajalu fiha, watakajalia katika hiyo ardhi, man, yule ambaye yufsidu fiha, atafanya ufisadi katika hiyo ardhi, wa yafsiku dimaa, anakwenda kumwaga damu katika ardhi hiyo. Chukua, yengekuwa ni mawazo na shura, kama ameruhusiwa kufanya shura na Mwenyezi Mungu, sisi tusingeletwa kwenye ardhi hii, kwa sababu wamesema maneno mawili makubwa sana. Ndio eh? Allah anapenda ufisadi, anachukia ufisadi eh? Anachukia eh? Allah anapenda watu mwagaje damu au anachukia watu kumwaga damu? Sasa hii fikra yao lao Allah ingeichukua kama ndio sehemu wanashauriana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ile fikra ishaingizwa pale na malaika kwa Allah. Watakapeleka katika ulimwengu man, yule ambaye yufsidu fiha, atakwenda kufanya ufisadi katika hiyo ardhi, lakini wayafsiku dimaa, na atakwenda kumwaga damu. Wanahanu, na sisi sasa wanaanza kujitukuza. Malaika wanaanza kujitukuza mbele ya Allah na kutufanya sie hatufai kuletwa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini hatufai? Man yufsidu fiha wa yafsiku dimaam. Tumeelewana mpaka hapo? Nataka muelewe vizuri eh? Lau Allah ingechukulia hii kama wanadamu hawafai kuwapeleka kwenye mgongo wa ardhi, kwamba wao wana sifa mbili mbaya. Sifa ya kwanza yufsidu fiha, kwenda kufanya ufisadi ndani ya ardhi hiyo. Sifa ya pili mbaya, wayafsiku dimaa, wanakuja kumwagana damu. Wanahanu, na sisi malaika, wakati wanasema wanahanu, na sisi Sisi malaika nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tunakutakasa wewe tu, tunakusifu wewe, tunakutakasa wewe, tunakutaja wewe, tena kwa sifa zako zote nzuri. Kulikuwa kuna haja kuletwa sisi wakati tuna sifa mbaya? Wafsiku dimaa, kumwaga damu katika ulimwengu, lakini pia kufanya uharibifu katika ulimwengu, ilikuwa hakuna haja kuletwa. Lakini haya maoni hayakuwa ndio kwamba malaika wamepewa fursa watoe maoni alafu Allah ayachukue yafanye kazi, kwamba viumbe hawa asiwalete kwa sababu ya sifa alizopewa. Anachokifanya Allah sasa ni kuonesha taaluma mbele ya malaika, taaluma alionayo mbele ya malaika na mbele ya mwanadamu, kontroli yake Allah. Huyu malaika anayedhaniwa atafanya hayo aliyosema malaika, atampa kontroli ya kumfanya huyu mwanadamu haya yaliyosema yasitokee. Tunaelewana eh? Na hapa mtasoma inshallah biidhnillah. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni a'lam, mimi najua, mimi Mola wenu. Anawaambia malaika, inni a'lam, mimi ninajua, ma la ta'lamuna, yale ambayo nyinyi hamyajui. Hawa wamesema watamwaga damu hawa, hamsema watamwaga ufisadi, mimi najua, nyinyi hamjui. Allah anawaambia malaika kwenye hadhara mbinguni, kwenye mkutano wa taarifa ya kumleta mwanadamu katika ardhi kuja kuwa kiongozi wa ardhini, malaika wanaambiwa inni a'lam, mimi ninajua, ma la ta'lamuna, yale ambayo nyinyi hamyajui. Sasa Allah anaonyesha ujuzi anachokijua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa elimu hizi alizonazo, ni lazima malaika wasalimu amri. Wa allama adama al-asmaa kullaha, Allah anasema nikamfundisha mwanadamu, nikamfundisha Adamu alayhi salam al-asmaa, majina, kullaha, yote, majina ya vitu vyote, kila kitu mwanadamu Adamu alayhi salam alifundishwa. Sasa hapo ndo malaika wanapojua udhaifu wao juu ya mwanadamu. Sisi inawezekana hatujui kama sisi na malaika, sisi tuna ubora zaidi kuliko malaika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitaaluma sisi tuna taaluma zaidi kuliko malaika. Kwa nini tuna taaluma zaidi? Malaika wanapewa kazi aina moja moja tu, labda malaika maalum. Kwa mfano Jibril alayhi salam kazi zake ni wahai. Anao kazi nyingine tunajua sisi zaidi ya wahai? Kiambiwa teremka apeleke wahai kwa mitume, ameteremsha wahai kwa mitume mbalimbali eh? Kuna kazi nyingine tunajua Jibril alikuwa akifanya kiacha wahai? Malakal mauti kazi yake ni kufesha, kuwaua watu kwa amri ya Allah. Tunajua kazi nyingine? Malaika anayeshughulikia masuala ya mwangaza wa jua, tunamjua kazi nyingine? Mwenyezi Mungu amewajalia wanadamu elimu zaidi kuliko elimu ya malaika, na mwanadamu amekuwa ni mwalimu kwa malaika wa Allah. Mwanadamu amekuwa ni mwalimu kwa malaika wa Allah kwa ushahidi wa historia ya Qur'an. Wa allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah sema tukamfundisha Adam al-asmaa, majina, kullaha, yote. Thumma, kisha baadaye, Aradhahum ala almalaikati, yale majina tumfundisha Adam ya vitu vyote, si tukahudhurisha kwa malaika, tukapeleka pale kwa malaika. Wakati Adam yeye kashafundishwa elimu ya majina ya vitu vyote, malaika waliosema huyu mwanadamu haja kumwaga damu na kufanya ufisadi katika ardhi, yeye ndio kashapewa elimu ya majina ya vitu vyote, malaika hawajui chochote. Na hapa ndio Allah anaonyesha malaika kama mimi nina elimu zaidi kuliko nyinyi, mimi ninajua ambao nyinyi hamyajui. Thumma, kisha aradhahum, kisha akahudhurisha ala almalaikati, kwa malaika, faqala, akasema ambiuni, niambieni enyi malaika, biasmai, kwa majina yake, haulai, yote, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mwasema kweli mwanadamu ni fisadi na mwanadamu ataimwaga damu katika ardhi. Haya, naambieni majina ya vitu hivi. Huyo ni Allah, yupo katika mkutano na viumbe wake, amewapa taarifa, wameleta hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Na malaika walifanya hivi sio kwa bahati mbaya, walifanya kwa makusudi. Hawakufanya kwa bahati mbaya, walifanya kwa makusudi ili Allah adhihirishe uwezo wake wa kielimu, na Allah aliwaachia wafanye. Lakini pia ni kwamba wao walitaka sisi tusije tukautawala ulimwengu kuusimamia. Leo malaika wamekuwa kwetu sisi kama ni wafanyakazi, baadhi ya maeneo wafanyakazi zetu, wanafanya kazi zetu malaika, kwa sababu sisi tuna elimu zaidi kuliko wao. Kwa hiyo wametumwa kwenye mamlaka yetu washughulikie mambo yetu. Mmoja katika mambo anayoshughulikia kwenye maisha yetu ni kutupa ulinzi, kutulinda kwa amri ya Allah. Hao ni malaika. Kwa macho huwaoni, lakini kiilmu wanaonekana. Yahfadhuna min amri llah, lahum muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amri llah. Mnalo kundi la malaika nyinyi wanaokulindeni kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wanakuhifadhini kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kila unapokwenda una malaika wanakulinda na shari za ulimwengu na shari za viumbe. Kuna viumbe wanaitwa majini, nani anawaona kwa macho hapa? Kuna mtu anawaona majini? Na majini ni viumbe, baadhi ya viumbe hawa ni viumbe wa shari sana hawa. Bahati nzuri shangu anawajua huyu. Huyu mwalimu wangu aliona mkoba hapa anawajua majini. Lakini viumbe ambao kwa macho hatuwaoni, lakini wana shari nyingi sana katika maisha yetu. Lakini wanakabiliwa na viumbe malaika. Hawawezi kutufika kwa sababu malaika wanawabloki, wanawazuia. Ikiwa wameamriwa watu wazuiwe, watawazuia. Na wakiachiwa kiamba mwache aingie, mwache akamsumbue kidogo, nataka kumtazama istikama nafsi yake, mwache akamdhuru. Wanamwacha, anakuja anakupiga mtama jini hapo tu chini, unaanza kupapatika. Kumbe ameruhusiwa aingie ili wewe utahiniwe kidogo na Mola wako, ili upate kupambana naye shetani yule kwa ilmu, upambane kwa ilmu. Shetani hatumuoni kwa macho, lakini kielimu tunamuona. Pepo hatuoni kwa macho, kielimu tunaiona. Mwenyezi Mungu hatumuoni kwa macho, kielimu tunamuona. Tunaelewana? Mupo? Kuna mambo kwa macho haya hatuoni, lakini kielimu tunaona.
Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. Akasema niambieni enyi malaika majina ya vitu hivi, tena majina haya niambieni yote, in kuntum, ikiwa nyinyi, sadiqina, ni wenye kusema kweli. Kama hawakusema ukweli, hapa aya inaonyesha wazi kwamba malaika hawakusema ukweli, na ndio maana katika wadhihirisha na Mwenyezi Mungu walichokisema malaika sio cha sawa sawa. Kama viumbe wamesema kitu ambacho hawana elimu nacho. Na ndio hata sisi binadamu tukakatazwa, na nyinyi musiseme kitu ambacho hamna elimu nacho. Malaika wamesema yufsiduna fil ardhi wa yafsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka. Kwani Mwenyezi Mungu alikusudia aseme subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ndio basi? Hizi sifa zilizojawa hapa, sifa tatu ndio basi? Kuna majukumu mangapi ya ulimwengu anataka asimamiwe? Kuna sheria ngapi za ulimwengu zinataka kusimamiwe? Kwa kusema subhanallah, alhamdulillah, wala Allahu akbar ndio basi? Kwa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka ndio basi? Ndio shatekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu. Tuna majukumu mangapi katika ulimwengu huu sisi kama wanadamu? Na majukumu haya tunapofanya, tunapofika mahala tukapoteza nguvu kidogo, ndio wanaambiwa sasa shukeni kawasaidieni waja wangu wale. Mnaziona kazi nilizowapa zile? Wanazuia uovu, wanaamrisha mema. Yale yale msema nyinyi kwamba hawa watamwaga damu, hawa wanakwenda kuzuia maovu na kuamrisha mema. Ule ufisadi mnaosema nyinyi, wao wanaenda kuzuia. Tumeelewana eh? Ile damu mnasema nyinyi kwamba itamwagwa, wao wanaenda kuizuia isimwagwe. Tumeelewana eh? Ndio maana tukaambiwa sisi tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Amri ya mema haiamrishi kumwaga damu. Na Mwenyezi Mungu azungumza haya katika Suratul Furqan, isiuliwe nafsi pasi na haki. Hata ukiona nafsi imeuliwa kwa amri ya Mungu, huwa si ufisadi, hiyo ni amri. Nafsi itakauliwa kinyume na amri ya Mungu, huo ndio ufisadi. Na sasa huyo hataonekana ni yule waliokusudia malaika. Lakini Muislamu ambaye ametumwa kwa kazi hii ya kuja kukamata ulimwengu, hata mwaga damu wala hatafanya ufisadi katika ardhi. Ufisadi ataupinga, na akione na mwaga damu mahala kinyume na sheria, atakwenda kupinga isimwagwe. Na ukiona damu inamwagika kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba wale wanafanya ufisadi, Allah anataka ufisadi uzuiwe usiendelee. Watu wanadhulumu, Allah anataka uone dhulma izuiwe isiendelee. Qalu, wakasema malaika, subhanaka, umetakasika Mola wetu, la ilma lana, hatuna elimu sisi, illa ma alamtana, isipokuwa ambao sisi umetufundisha wewe. Hapa ndo malaika wanaangusha, wanabwaga manyanga. Kiswahili wanaangusha manyanga, lakini wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwa haya uliotuambia Mwenyezi Mungu. Ni kweli sisi hatuna elimu nayo, tumesema kinyume na utaratibu wa kielimu, sisi hatuna elimu nayo, illa isipokuwa ma alamtana, isipokuwa leo tufundisha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka anta, wewe Allah, al-alimu al-hakimu, wewe ndiye mwenye ilmu na ndiye mwenye hekima za ilmu. Wewe ndio unajua na unajua na hekima zake wanafanya hivi.
Sasa kwa kuwa wamefanya kosa la kimaumbile, sasa wanatakiwa warudi kwa mwalimu wao wakamwombe radhi. Tumeelewana? Warudi kwa nani? Warudi kwa mwalimu wao wakamwombe nini? Wakamwombe radhi. Malaika mwalimu wao ni Adamu alaihi salam. Allah akamfundisha majina ya vitu vyote, malaika hawajui. Lakini kabla ya kufundishwa wakasema huyu ataleta ufisadi katika ardhi na kumwaga damu. Allah akakataa, sema hapana. Inni a'lam, mie najua, ma la ta'lamuna, msiyojua nyinyi. Kwa hiyo Allah anarejea kutukumbusha haya, tuone nafasi yetu wanadamu katika mgongo wa ardhi. Leo sisi tumepoteza hadhi kama wanadamu Waislamu, tumeipoteza hadhi yetu ulimwenguni. Tumeshindwa kusimamia dhima zetu katika ulimwengu, tumeshindwa kusimamia majukumu yetu katika ulimwengu, tumeshindwa kusimamia ukhalifa wetu katika ulimwengu. Badala yake tunasimamiwa na watu wasio na sifa za kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi. Ndio fisadi sasa zimekuwa nyingi duniani, kwa sababu watu wamekataa kufuata ule mfumo ambao Allah anautaka yeye kwa viongozi wanaokuja katika ulimwengu huu. Tuelewane Waislamu, eh? Qala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwalimu anaingia uwanjani, malaika washasalimu amri, wanasema umetakasika Mola wetu, sisi hatuna ilmu isipokuwa ile ambayo wewe umetufundisha. Wewe Allah ndiye mwenye ilmu na mwenye hikima ni wewe. Kwa hiyo Allah anamuingiza uwanjani mwalimu wa malaika, aje kwenye ubao, aje kwenye vitu vyote awafundishe. Sasa awaambie haya ni mazao ya aina gani. Tumeelewana eh? Hizi ni nyanya, huu ni mfenesi, huu ni ngomba, na waoneshe na matumizi yake. Tumeelewana eh? Aoneshe na matumizi yake. Kafundishwa majina ya vitu vyote na namna ya kuvitumia. Mwalimu amekuja darasani kwenye uwanja ambapo amekusanya malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ni wanafunzi wa Adamu alayhi salam. Tumeelewana eh? Na malaika wataendelea kwa wanafunzi tu kwetu sisi mpaka kiama kitafika. Wataendelea kwa wanafunzi kwetu sisi. Unaweza ukashangaa sana, wanakuwaje wanafunzi mpaka leo? Kwani wasiwe? Malaika kuna mambo sisi mpaka tuyafanye ndio wayajue. Wewe unayajua, yeye hayajui. Si ndio? Wewe unaweza kuweka dhamira, nikitoka hapa dhamira yangu nikafanya tendo fulani huko nje huko. Wewe unajua ushalidhamiria kwenye moyo, si ndio? Ili malaika alijua ndio moyoni mpaka ufanyaje? Mpaka ulitende. Wewe umeshajua kuliko malaika. Lakini malaika mpaka ajue, maana mpaka wewe umwambie, bwana we, nafanya kitu fulani. Tunaelewana? Lakini ile dhamira ya moyoni malaika hawezi kujua, kwa sababu hana elimu ya kujua kilichoko moyoni. Wewe unajua kilichoko moyoni. Na Mungu akasema bali insanu ala nafsihi basira. Ndani ya nafsi kuna mambo unayafahamu wewe mwenyewe, lakini malaika katumwa kwako. Tena kaambiwa kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna, nyinyi mna tukufu, walinzi watukufu wanaandika kile mnalofanya. Sasa unaweza kudhamiria jambo kwa nafsi, lakini liko ndani, ili malaika alijue mpaka wewe ulitoe. Na ndio kawaida mwalimu kwa wanafunzi wake, eh? Si ndio?
Ndio kaida mwalimu kwa mwanafunzi wake. Kwa malaika wataendelea kwa wanafunzi mpaka kiama kitafika kwa sisi wanadamu. Yapo mambo tutafanya hawayajui, anayejua ni yule mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ni nani? Mwalimu mkuu ni nani? Mwalimu mkuu ni Allah. Allah anayajua tunayoyadhihirisha na tunayoyaficha. Kwa hiyo ndio mwalimu mkuu, ndio mwalimu wetu mkuu. Hata ukificha, hata ukidhihirisha, Allah anajua. Usijihangaishe bure kwa Allah. Wewe una jambo unataka kulifanya, usisema nalificha, kwa Allah alifichikani. Allah alijua. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adam, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, waambie kwa majina yake hivi vitu vyote. Wafundishe, wasomeshe hao, waambie sasa haya majina ya vitu na matumizi ya vitu. Falamma ambaahum, wakati alipoambia wao, biasmaihim, kwa majina yake, qala, alisema Allah. Qala hii alisema Allah, alam akul lakum, sikukuambieni nyinyi? Yani malaika sikuambieni, hamjui ninayoyajua. Nimekwambieni mapema, hamjui ninayoyajua. Inni a'lam, mimi ninajua, ma la taalamuna, nyinyi msioyajua. Kwa hiyo Adam kafundishwa majina ya vitu vyote matumizi yake, alafu ikaletwa wafundishwe malaika. Allah anajitapa kwa elimu yake, sema qala alam akul lakum, je, sikuambieni nyinyi malaika, inni, hakika yangu mimi, a'lamu, najua, ghaiba samawati wal ardhi, yaliyofichikana mbinguni na ardhini, wa alam, na najua, ma tubuduna wa ma kuntum taktumuna, najua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha, mimi nayajua. Hata mkificha mnasema mimi najua. Lakini mwanadamu hata kuwa fisadi katika ardhi, kwa ilmu atakayopewa na mwongozo atakaopewa, kama atautekeleza vilivyo, hata kuwa fisadi wala hata mwagadamu katika ardhi. Kuna aya katika sura Al-Ahzab, Allah anasema tumetembeza amana yetu katika mbingu na ardhi na milima. Mbingu, ardhi na milima. Alafu asema vitu vyote vilipinga, vikakataa, vikaogopa. Akasema hii amana si hatubebi, hatuwezi kuitekeleza amana hii. Lakini binadamu akasimuliwa alikubali kuibeba amana hii. Allah akasema dhaluman jahula, mwanadamu amekuwa dhalimu na mjinga sana. Sasa hapa si kila mwanadamu anakuwa ni dhalimu na mjinga sana. Ni lazima ujue maana yake nini. Atakayekuwa dhalimu na mjinga sana ndio ambaye amebebeshwa mzigo, halafu mzigo ule asupeleke alikopewa ukaenda salama. Sisi tumebebeshwa mzigo wa Uislamu, mzigo wa ukhalifa fil ardhi, kwamba tusimamie majukumu yetu kwa mujibu wa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na isiwe kinyume chake. Leo ulimwengu umeshikwa kiholela holela, amri za Mungu zimeachwa, watu wakashika maelekezo ya binadamu wenzao. Hii ndo dhaluma jahula, ambayo mwanadamu amebeba dhamana kutoka Mola wake, amana ya Uislamu, na akamwahidi Mola wake, nitakuabudu kama unavyotaka nikuabudu, nitakutaka msaada kama unavyotaka nikutaka msaada. Matokeo yake akaacha msaada wa Mungu, akaacha nyenzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunapata shida na ulimwengu, ulimwengu wote unateseka. Juzi Guterres wakati anahutubia Baraza la Umoja Mataifa anasema, jamani, ulimwengu unahitaji viongozi wa kuusimamia ulimwengu. Wameshindwa kusimamia ulimwengu. Watu wanateseka na njaa, watu wanateseka na kila aina ya madhila, kwa sababu hakuna wasimamizi waliobobea katika usimamizi bora katika ulimwengu. Na wanaokusudiwa hapa si wengine, ni Waislamu. Ndio wanaweza kusimamia ulimwengu, ulimwengu kaenda salama, ukakaa kwenye kiwango kinachotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sasa hivi mazali Qur'ani watu wametupilia mbali, hawana habari kabisa na ukhalifa wao, hawana habari na dhima za ndani yao, ndani ya dini yao. Lazima tupate shida. Tumebebeshwa dhamana ya ulimwengu na Mwenyezi Mungu, na tuuongoze ulimwengu kama anavyotaka Mungu mwenyewe. Sisi tumewacha ulimwengu umechukuliwa na watu ambao hawataki mambo ya Mungu, tukaingizwa katika dhaluma jahula. Wa idh, na wakumbushe habari hii tena, bado ni historia, tunakumbushwa historia ya Nabii Adam alayhi salam wakati anakabidhiwa mamlaka ya ukhalifa, aje katika ardhi aongoze dunia kwa mujibu wa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh kunna, na wakumbusha tuliposema lil malaika, tukwambia malaika isjudu li Adama, msujudieni Adam. Sijida hii ni heshima maalum kwa sababu mwalimu amewapa elimu malaika. Si sijida kama isujudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sijida maalumu ya maamkuzi ya heshima. Waarabu walikuwa wanapeana sijida maalumu ya kuamkiana. Nabii Yusuf alayhi salamu pia hiyo heshima hiyo alipewa na wazazi wake. Wakati wazazi wake ametoka Madian huko akaja wakahamia Misri. Ndio Kanaani si wanaita wenyewe wao, maana yake miji yote imebadilika majina sasa. Kwa hiyo Allah anawaamrisha malaika, isjudu li Adama, msujudieni Adam, kwa maana ya kumpa heshima. Amekufundisheni ilmu ambayo mlikuwa hamuijui. Kwa mtu anayefundishwa ilmu alikuwa haijui, yule mwenye kumfundisha kile alichokufundisha unatakiwa umpe heshima ya hali ya juu sana. Ndio Mwenyezi Mungu anaonyesha nidhamu ya mwalimu na mwanafunzi, eh? Tumeelewana? Nidhamu ya mwalimu na mwanafunzi. Malaika ni wanafunzi wa Adamu alayhi salam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Allah anaambia sasa, isjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudi wote, wakakubali kumpa heshima Adamu alayhi salam. Illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Illa Iblis. Sasa hapo unaweza kujiuliza kwa nini Iblisi hakusujudi na alikuwa wapi? Na watu wengi taarifa inawapa ukakasi fulani hivi. Iblisi kalelewa na malaika. Kwa hiyo kawa ndani ya kundi la malaika, ilipokuja ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusujudi, na yeye alitakiwa aingie kwenye kumpa heshima Nabii Adam alayhi salam. Lakini hata kujieleza akashindwa Iblisi. Badala yake akaleta hoja za kijinga za kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Baada ya kuulizwa kwa nini nilipotoa amri ya kusujudi hukusujudi, akasema nimsujudie kiumbe ambaye umeumbwa kwa udongo, mimi mwenyewe umeniumba kwa moto, siwezi kumsujudia mtu ambaye ameumbwa kwa udongo. Maana zile hoja zake zikawa za kijinga, hazikuwa hoja za kumshibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau akapata ile salama ya Mwenyezi Mungu. Ningesema tumie si malaika. Kwa hiyo amri ilipokuja mwambia malaika, mimi sikuwa malaika. Lakini akaanza vitu vingine mbali vya kijeuri. Na Mwenyezi Mungu angempa nafuu tu. Lakini kwa sababu ya jeuri yake ndo akakosa ule nafuu wa Mwenyezi Mungu. Na yoyote atakayekuwa jeuri ulimwenguni, haya mkuma Ibilisi ndo atakao mkuma pa duniani. Aba alikataa, wastakbara, akajivuna, wakana minal kafirina, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Hapa inatoa picha Qur'ani kwamba inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu na wewe ukawa upo pale katika amri ya Mungu, umeambiwa jambo hili lifanyike, Wewe ukalikataa amri ile, na wewe inakusibu. Si upo? Ikija adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mko watu 15, 10 wakaenda msikitini, watano wasiende msikitini. Adhana walisikia kuisikia? Sasa hao watano watasalimika? Agizo kutoka pale ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mkubwa, Allah, Allah mkubwa. Wala hajaambiwa mtu kwa jina lake pale kwamba fulani nenda ukafanya ibada. Limetangazwa tangazo tu la ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wapokee ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakaosema mimi ndio mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu, ndio wale wanaokaa hawaendi msikitini. Yaani ukubwa wa Mungu yeye haukubali. Yeye abaa wastakbara, yeye anakataa na anajivuna. Haendi kuswali, amekataa ukubwa wa Mungu na amejivuna. Na ndio Mtume salama akatwambia tofauti ya sisi na mushrik nini? Si swala. Tumeelewana hapo? Tofauti na mushrik ni swala. Kwa hiyo wale wamejivuna, wamekataa kwamba wao hawamkubali Mwenyezi Mungu mmoja, wao na Mungu wao. Kwa hiyo wakana mina kafirina, akawa miongoni mwa makafiri. Wakulna, na tukaendelea, wakulna, na tukasema, ya Adam, ewe Adam, skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe katika janna, wewe na mke wako, kaa katika bustani ya peponi, tena wewe na mke wako. Mwanamke hakuhusika katika swala kutoa ilmu. Aliyehusika kutoa ilmu ni Adamu alayhi salam. Lakini kwa kuwa mwalimu anaye mke, sasa amepandishwa hadhi, amepandishwa cheo. Na mtu yote amepandishwa cheo na akapewa uhamisho kuhamia eneo moja kwenda eneo jingine, lazima ahame na familia yake, ndivyo sivyo? Akiteuliwa balozi aende Marekani, maana yake ni familia yake yote imeteuliwa. Kwa nini? Kuhama, si ndio? Hawana mwisho peke yake, anahamishwa na familia yake. Kwa hiyo Adam baada ya kupewa tunzo ya heshima na malaika na kupewa hadhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwanza ukakae peponi, kwa hii elimu unatoa wewe, kwanza unastahili kukaa peponi, ukastarehe kwanza. Haya malipo ya hatua ya kwanza tu, lakini hatua ya mtihani pia. Mwalimu katika mtihani, katika mwalimu mkuu ni mwalimu Adam kwa malaika, lakini Adam ni mwanafunzi kwa Allah. Tunaelewana mpaka hapo? Adam ni mwalimu kwa malaika, eh? Lakini Adam ni mwanafunzi kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mwalimu mkuu akaamua kumpumzisha mwanafunzi wake janna, lakini akamwambia kaa wewe na mke wako, kakaeni peponi, wewe na mkeo. Na mtu yote akiteuliwa kwenye cheo chochote hapa duniani, ukiteuliwa kuwa waziri, naona kaa Kinuni, serikali ya kuhamisha Kinuni na familia yako. Nasikia Sheikh Habibu, nasikia anaondoka hapo. Tulikuwa naye Kinuni, za kuja Prado za muhamisha kwa nafasi aliopewa kinchi, anahamishwa. Na bakia kuangalia magodoro na yale mabovu yote anaachwa. Haya acha. Unahama wewe tu, vifaa vyote vikubakia huko nyumbani viko. Wewe nyumba acha hapa hapa na vitu vyako. Na Adam ameondolewa sehemu moja na kupelekwa sehemu nyingine ya kwenda kuishi katika pepo yeye na mke wake. Na kwa sababu bado ni mwanafunzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtihani anao tu. Lazima hapa mtihani apasi au afeli.
Na ndio maisha tunavyoishi sisi, ya kupasi au na kufeli. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tupo hapa katika mtihani wa kujaribiwa katika kifo na uhai. Lengo ni kutahiniwa tu, tuonekane vipi katika uhai wetu na siku ya kufa kwetu tutakuwaje, matendo yetu yalikuwa vipi hapa nyuma yetu, tulikuwa na mazuri au tulikuwa na mabaya? Ndio mtihani wenyewe. Kwa hiyo Adam akatahiniwa kwa mazingira mazuri, mazingira ya janna na makazi mazuri na vyakula vizuri, akatahiniwa kwa mambo hayo. Wakulna, na tukasema kumwambia Adam, skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako katika mabustani ya peponi, katika janna. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma, kuleni katika mabustani hayo kwa nafasi, kwa wasaa mzuri, chochote mnachokipenda na mabustani hayo mnaruhusiwa kula, lakini kukaa na full stop, kitu kimoja tu amezuiliwa. Unajua mwanadamu alivyo mdhaifu, anaweza kupewa vitu vingi vya faida, halafu akajengia pahala pagumu ambapo ni kitu chenye kuleta hasara. Chukulia mfano sisi, ya ayyuhalladhina amanu kulu washrabu halalan tayyiba, kuleni na kunyweni halali na vizuri. Watu wanakula na wanakunywa vya haramu na visivyo vizuri. Watu wanaingia kwenye makosa kwa kule kukataza jambo, akalazimisha lazima aliendea ambalo kakatazwa. Na Nabii Adam alayhi salam yeye alifungiwa mti, wala takraba hadhihi shajaratan, wala katika kula kwenu katika mabustani haya mliopewa peponi na matunda yake yaliyopo ndani ya janna, kuleni mnachopenda, lakini mjiti huu msiuendee mkala matunda yake. Yapo matunda hapa duniani pia na madhara kwa mwanadamu. Ukiendea yanaweza kukupotezea malengo. Miti ya kawaida tu, lakini unakula maembe, mashallah, ni maembe mazuri unakula, hayana matatizo. Lakini kuna miti katika dunia kuna miti ukiendea tu ukaila matunda yake, hapa mabadiliko yatatokea. Na wao wakapigwa full stop na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaambiwa wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimina, lakini mjiti huu msiuendee mkavuna matunda yake mkala, na mtakapokula mtakuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zenu. Sasa kilichotokea ni Iblis kufanya juhudi kwamba mimi pale nilitolewa katika rehema za Mungu kwa sababu ya huyu jamaa, nimeambiwa mimi ni kafiri kwa sababu ya huyu jamaa, nimewekwa mpinzani kwa sababu ya huyu jamaa, kwa sababu ya Adamu alayhi salam. Sasa na mimi subiri ni nchokonowe naye asiende peponi huyu, hii pepo asikae, atoke. Sababu anajua ukikaa peponi utastarehe. Kwa hiyo Ibilisi akaanza na vituko vyake na akaenda kumchokonoa mpaka akafanikiwa. Allah anasimulia, anatuambia faazallahuma shaitanu anha, basi shetani akawatesha wale wawili hao, fa akhrajahuma, akawatoa wawili hao mimma kana fi, pale alipokuwepo pale kwenye amri za Mungu akawaondosha, akapeleka kwende kufanya jambo la Mwenyezi Mungu analochukia. Mti msiuendee, wakauendea. Yakatokea mabadiliko ya kibinadamu. Allah anasimulia walipoula ule mjiti walivyokuwa na nguo. Sasa sijui kama akili kidogo ilichange au vipi, lakini nguo zenyewe zilifuka tu automatically, nguo zilianguka wenyewe chini, wakakaa uchi. Kila mmoja anavuta majani ya peponi, anajihifadhi tupu yake, alafu kila mmoja akatanyika kwa upande wake.
Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaja Allah akamfundisha Adam alayhi salam maneno ya kuomba msamaha wa ile tukio. Akamfundisha maneno ya kuomba msamaha wa ile tukio, maneno ya kutubu. Mwisho kule anaeleza akasema, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu twakuomba msamaha, tumedhulumu nafsi zetu. Kudhulumu kwenyewe ni ili tunda ulotumia hapa. Na wewe ukiambiwa jambo hili usilifanye, usiwe mkaidi. Jitahidi usiliendee jambo ambalo umekatazwa. Kwa leo tutasimamia hapa kwa sababu ya muda wa swala. Siku tukipata nafasi tutaendelea kuchambua haya kwa kadiri ya kile ambacho Allah ametujalia katika uchambuzi. Na kikubwa ni kwa sababu ya muda. Tunaweza kuchambua vitu vingi, lakini kwa sababu ya muda ni mfupi, hatuwezi kwenda sana. Niseme kwa haya machache, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.